Siku moja katika familia ya mchungaji, mchungaji akawa na mabinti zake wawili wazuri. Ukiambiwa wazuri wazuri. Sasa mwingine usianze kuniuliza kwamba yupi, kwamba yupo mzuri na mbaya, shauri yako utajua mwenyewe. Bwana asifiwe. Basi ile familia Bwana, binti mmoja akawa anachumbiwa, kila kichumbiwa uchumba unakataa. Wamefika kwenye hatua iliyo nzuri, lakini yale mambo kwisha habari yanaisha. Sasa akawa anajiuliza mchungaji, kuna nini hapa? Na upako wangu wote, na kwa kwamba nimekabidhiwa mamlaka, shida ni nini? Siku moja mkutano wa injili ukawepo pale, wakati wa kuomba, Mungu akaachilia maono juu ya familia ya mtumishi wa Mungu, lakini pia juu ya watu waliokuwepo pale. Maono yakatoka ya kwamba binti wake mchungaji, hii roho ya kukataliwa haijaja tu hivi, bali imetokana na hao watu wanaoishi nao, marafiki zake ambao wanaimba wote kwaya, wanadundika pamoja, yani hao hao chanzo kimetoka hapo. Kimekujaje? Kwamba siku moja wakati mna kasherehe kale ka watoto, happy birthday, walipokuwa na sherehe hiyo, rafiki yake mmoja akaja kwa ajili ya kutaka kuwasaidia kazi za pale. Kumbe yule binti ametumwa na wale maajenti wa ibilisi ambao ni wachawi, kwamba tumemtafuta sana, ile nyumba tumeitafuta sana, lakini tumeshindwa kuipata. Yule binti tunaona kama vile na mvuto mkubwa sana kwenye ile familia, maana alikuwa ni mtoto wa kwanza. Tunaona na mvuto mkubwa sana, tumetafuta namna gani tumpate. Sasa wewe tunakutuma wewe utuletee nguo yake. Bwana asifiwe sana. Tunaoazimishana nguo, Bwana asifiwe. Tupo sisi zamani, Bwana enzi zetu tulikuwa tunawazimishana nguo. Bwana asifiwe sana. Kijana mwenzangu, kama kuna mahali nataka kwenda kwao, wanataka waonekane wana sifa mbele ya watu fulani, wanaamua kwenda kuazima vitu vizuri. Mwingine anaweza kaazima gari, azima pikipiki, kaazima kiatu kizuri, yani hata suti, yani mambo tu safi. Sasa ile binti akaja pale kwa mchungaji mpendwa, akajifanya kutaka kuwasaidia kufanya kazi. Akaingia kwenye chumba cha yule rafiki yake, maana alikuwa ni rafiki yake. Akiingia wala hamna shida, wala hakuna kitu cha kufikiria. Hata wewe mwenyewe unajua huyu rafiki yako, wewe siri yako anayo, wala huwezi kujifikiria chochote kile juu yake. Kaingia bwana kule chumbani, akachukua nguo ya yule rafiki yake, akaitundika pale kwenye mwili wake, akaipembeka bwana. Kilichofuatia mchungaji kaona ile hali, akauliza, mama mchungaji, mbona hii hali sijawahi kuiona ya huyu rafiki yake na huyu anavaa nguo zake, inakujaje? Ah, na wewe baba fulani bwana, hebu yaacha, hawa ni watoto marafiki. Ah, sawa. Hivyo ndivyo ilivyokuja. Kumbe ile binti baada ya kuwa kwamba ile nguo ameivaa, maana amevalia hapo nguo zingine ili kusudi sasa isije ikaonekana. Baada ya kasherehe, ile binti alipotea kwa muda mchache, akaipeleka ile nguo kwa wale waliomtuma. Juu ya nguo chao naweza kukulipua muda wote, akakulipua. Kama Yesu hayumo ndani yako, lazima kulipue anavyotaka tu, kwa sababu ile nguo pendwa ina majasho, ina jasho lako. Sasa lazima atumie miujiza yake anayoijua namna gani ya kupata ile nguo. Wakaichukua wakaenda sasa wakaweka laana na mikosi yao, roho ya kukataliwa wakaiweka kwenye ile nguo. Wakati mwingine anaweza kaichukua mpendwa, akaenda kainene yapo maneno akaizika. Maana amekuzika wewe. Kama neema ya Mungu isipokufika ili upate maombi ya ukombozi kwa ajili ya kukomboa kile kilichochukuliwa, pendwa, unaninja, unaondoka kabisa. Basi ndipo mtu anakuambia kwamba ile nguo ilipochukuliwa ilienda kufanyiwa vitu vya ajabu. Ndio maana binti anakataliwa. Ndio maana binti Mno mpaka madhabahuni, akakiri. Alipokiri akaombewa rehema na msamaha wa Bwana. Ndipo wakaanza maombi ya ukombozi, wakapiga maombi ya ukombozi, akakombolewa. Yule binti mpendwa, kuchukua hata wiki kuisha habari, mambo yameshakaa vizuri. Kwa kuna namna Ibilisi anatumia maajenti wake kuchukua fahamu zetu, kuchukua baraka zetu, kuchukua hatima yetu. Unaweza ukaona ya kwamba mpendwa, mtoto wako wakati mwingine unaona kwamba kweli umemzaa mtoto wako, lakini matendo na vitu anavyovifanya mpaka unaanza kusema hapana, huyu mtoto sio kwangu, inawezekana nibadilishiwa kule hospitalini. Sio yeye, maana wakati anazaliwa kuna vitu Ibilisi aliviona akavichukua, kwamba huyu mtu akifika kule, sitakuwa na chama. Kwa hiyo Ibilisi ndicho kitu anachokifanya. Unataka kuanzisha kazi yoyote ile, aidha hata biashara, lakini kianzio unacho, lakini ile kufikiria kwamba namna gani utoke sehemu moja, yani kitu chako kiongezeke, inashindikana. Fikra imekwisha kuondoka. Wakati mwingine una malighafi nzuri sana zilizoko hapo, yani vitu ambavyo vinaweza kukuingizia pesa mpendwa, walioko nje wanaviona, lakini huyu mtu akifanya hivi bwana, mambo yanapendeza, lakini wewe hauvioni. Maana yake hii ni kitu ambacho Ibilisi ameondoa ile fikra yako ya uzuri, amepanda roho ya umaskini ndani yako. Sasa mwingine atasema kwamba kwa hiyo sisi sote tuwe matajiri. Hapana, sio kwamba sisi sote tuwe matajiri, lakini Mungu hakumuumba mtu yeyote yule awe maskini. Bwana asifiwe sana. Walau hata upate hata kitu nawe kakusemea kupenda. Sasa wewe kila siku chima chima boy unakula msogolo kila siku. Hapana. Walau hata maisha yabadilikepo, ionekane kwamba na wewe uko kwenye viwango fulani. Lakini je, itafanyikaje kama Mungu hayuko pamoja na wewe? Kisoma kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 13. Sura ya 13. Injili ya Mathayo sura ya 13.